Leo jana niliombea watu kutoka saa 4 mpaka saa 8, na leo nimeombea watu toka saa 4 mpaka saa 7 karibu na nusu. Nilikuwa naombea mtu mmoja mmoja, na nina timu ya maombezi ambao mpaka saa hizi wako kwenye maombi. Na Mungu amewafungua wote niliowaombea, Mungu amewafungua. Kuna watu wengine wamekuja na watoto, wengine wamekuja wenyewe, na Mungu mtenda miujiza amefanya. Niliwaambia siku ya kwanza kwamba nilipokuwa Tabora walimleta mtu mmoja kutoka Igunga, amekufa, amelala tu, amenyooka kama mwanzi. Aliposikia tangazo la mkutano akasema nitaenda kwa mhubiri. Akaja, alikuja Jumapili ya asubuhi kama kesho. Nilipokuwa ninahubiri asubuhi madhabahuni, wakasema wamemleta mtu. Hawa wanakwaya nilikuwa nao Tabora, hawa wanaoimba hapa, wakasema wamemleta mtu amekufa, si yu hai, sijui. Nikasema mlete kwenye madhabahu. Wakamleta kwenye madhabahu kama hivi, melala tu kama mwanzi. Shetani akasema sasa utaona, wamemleta mtu ambaye amekufa, utafanyeje? Mimi nikasema sio kazi yangu. Nikamwambia shetani, sio kazi yangu mimi kuponya, kuokoa, sio kazi yangu. Ni kazi ya yule niliyemleta. Profesa ni Yesu Kristo. Daktari ni Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo. Nikasema yeye atatenda. Nikafanya maombi na wanakwaya hawa tulikuwa nao. Nikafanya maombi, nikaomba, nikaomba kama dakika 15. Hakuonesha dalili yote ya kutikisika wala ya kuinuka wala ya kufumbua macho. Yuko kimya tu. Nimeomba, yuko kimya tu. Nikasema basi mimi nimeomba kwa imani. Kuna wanakwaya wameimba kwa imani. Nikasema kwa imani mimi nimeomba, basi mlazeni hapo. Tusubiri siku ya ibada, saa ya ibada jioni kwenye mkutano. Jioni nikasimama kama hivi nilivyosimama, nikasema jamani, mumlete mwanamke mmoja tumemweka kanisani humo. Kwamba amekufa mimi sijui, kwamba yu hai mimi sijui. Wakapiga kelele wakasema, mtumishi wa Mungu, ulipokuwa unaondoka tu yule mama aliinuka. Sasa aliinuka, akasema nikasema mleteni. Wakaenda kumchukua kanisani, anatembea. Mwingine nikupe ushuhuda kabla sijaendelea kuombea. Nataka na hapa yafanyike hayo. Wakati nahubiri kule kwa mshauri wapi kunaitwe Kongwa. Wakati nahubiri Kongwa, sikwenda na kwaya hii. Nilikwenda na kwaya nyingine. Kuna kwaya nyingine imebaki kanisani. Sasa tulikuwa nao kule Kongwa. Siku ya Jumamosi kama leo, wale vijana niliwasifu sana. Kama alivyosema mwinjilisti Ezekiel Kupasia, niliwasifu wale vijana wa shirika. Walienda huko wakasaka, wakaenda kumkuta vichaa wawili, vichaa kabisa. Na mmoja nimemwona hapa, sijui ameenda wapi. Kuna mmoja nimemwona hapa, kama ndugu zake si wangemleta. Yaani iwe ushuhuda kwamba tunachokihubiri hatuhubiri kama mazingaombwe, au hatuhubiri tulete watu tuseme tuna nani. Kama hakuna wagonjwa, Yesu hawezi kufanya miujiza. Kama hakuna watu wenye matatizo, Yesu afanye nini sasa? Kama ninyi wote ni wazima, mnaugua mafua tu, nayo inatokana na vumbi, ukitema tu makamasi tia na mafua yameisha. Sasa ni Yesu ndiye anatenda miujiza hiyo? Yesu anatakiwa atende miujiza katika mambo yasiyowezekana, yale ambayo ni magumu, kama alivyotenda Kyela na kama alivyotenda kule Kongwa. Wakaenda kuleta vichaa wawili, vichaa kabisa kabisa kabisa. Huyu niliyomwona hapo sio kichaa sawa sawa, wenyewe walikuwa ni vichaa kweli kweli. Wakawaleta vijana, wakawakamata, wakawaleta. Mimi naona watu wanasukumana kwenye mkutano, kumbe wamewakamata kwa nguvu na vichaa wananuka, hakuna mfano. Sasa nilipokuwa naita watu wa kuombea, Nikashangaa wanawaleta vichaa wawili wanawake. Basi tukawaleta kwenye madhabahu. Kwanza kuomba. Mmoja huyu akaanza kupiga piga makelele. Tukaomba, tukaomba, tukaomba. Huyu mmoja kadondoka chini. Mwingine hakudondoka chini, alisimama tu. Hata Biblia inasema wakati wa Yesu, wakati wa Elia hawakupona wote, walipona wale waliokuwa na imani. Na Mungu anapoponya anataka kufundisha watu kwamba Mungu ndiye mweza. Huyu mmoja aliyedondoka chini, tukakemea mapepo. Nilikuwa na vijana, tulikuwa na mama yule muombaji wa kanisani. Kemea mapepo yale, kemea mapepo, kemea mapepo, mapepo yakatoka. Yule mama kainuka, kainuka ni mzima kabisa. Vijana wakamchukua wakaenda naye saruni, wakaenda wakamnyoa nywele, wakaenda madukani wakanunua nguo, wakamvika nguo mpya. Jumapili nakwambia mji mzima ulitaharuki. Sio mji kama Isanga. Isanga ni kijiji. Kongwa ni mji mkubwa, una watu wengi, ni wilayani. Kwa hiyo watu walikusanyika waje waone muujiza uliotendeka, na wakauona muujiza kweli, wakamwona yule mama. Maana wengine hawakuamini kama yule mama anaweza kafunguliwa, lakini akawa amefunguliwa na akawa amepona. Jina la Bwana libarikiwe. Na mwingine nikumalizia, naona ushuhuda huu unakuja kwa sababu nahubiri kuombea watu. Mwingine tulikuwa Kyela boda. Miaka mingapi imepita? Nilikuwa nahubiri pale na mkutano ule walikuwa wameutangaza kwenye redio. Kwa hiyo wale ambao wamefika Kyela wananielewa. Tangazo lilifika mpaka huku nyuma kabisa kabla hajafika Kyela kunaitwa Ushirika. Sasa siku ya Ijumaa wakamleta kiwete. Yaani kiwete kabisa, wamembeba kwenye toroli, wanakuja naye kwenye mkutano. Na mkutano ule, katika mikutano mikubwa, ule mkutano ulikuwa ni mkubwa, ulikuwa na watu wengi sana. Watu wengi sana. Yaani unaweza kusema mji wote wamekuja kwenye mkutano. Tulifanyia kwenye uwanja wa mpira. Na uwanja ulikuwa unafurika watu mpaka huko, mpaka kule, mpaka huko. Watu wamejaa. Napoita watu wa kuombewa, wakamleta na toroli lake, wakamleta kama hapa. Naangalia nakuta mtu amekunjamana, miguu iko hapo hapo na mikono iko hapo hapo na kichwa kiko hapo hapo. Vyote ni kama vimeshikana hivi. Wanasema huyu ametoka ushirika. Na wamepanda gari, wamekuja, wamekufuata mhubiri. Wanahitaji huyu apone. Nikasema Mungu ni mwaminifu, hatatenda. Baadaye nikamuita kaja mbele kwenye madhabahu, tukua madhabahu ndefu kabisa. Kampandisha pale juu, akamleta. Kemea, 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 hamuna. Naombea watu wengine, pepo zilikuwa zinalipuka. Yaani hata waombeaji hawa na kwaya walikuwa wanalemewa. Maana pepo zilikuwa ni nyingi mno, wenye pepo. Na walikuwa tayari kuombewa, sio kama hapa naita watu wa kuombewa, wana mizimu, wana nguru, lakini ukisema kuombewa, kaa. Kwani shida iko wapi? Kwani mimi ndiye ninayesumbuka? Yaani mimi nakuombea bure, alafu wewe unakaa una mapepo, una majini, unashindwa kulala, waganga wamesema umerogwa, una nuksi, shangazi yako amekuroga na kweli amekuroga, tena umerogwa kabisa. Ndio maana unaolewa unaachika, unaolewa unaachika, unaolewa unaachika, una nuksi. Kila mwanaume atakaye kuoa atakuacha. Sasa unasema njoo kwa Yesu, unatuangalia kwa macho. Hatusemi watu angalie kwa macho, tunasema waamue kuwa na Yesu. Sio kama mnanielewa. Naongea taratibu ili muelewe, kwa sababu saa zingine ukienda ukafoka sana, mtu bado anakuwa haelewi. Sasa ni kuanzia hapo uelewe. Ukisha kuelewa uchukue hatua. Kwa hiyo mtu amerogwa, ana uvimbe tumboni. Uvimbe kabisa tumboni, na wamempima hospitalini. Lakini unasema njoo uombewe, hataki kuombewa. Ameng'ang'ana tu ugonjwa wangu. Ugonjwa wangu ulizaliwa nao. Ugonjwa ni wa shetani. Na shetani ndiye aliyefanya kazi hiyo. Na shetani alimtumia nani? Alimtumia mchawi. Mchawi akakutuma ugonjwa ule, akaurusha kwa televisheni zake za giza. Akakuseti vizuri, akakurushia magonjwa. Na una magonjwa hapo ulipo. Hata huwezi kupata mimba maana kizazi chako kimeoza. Wachawi walishakula damu yako. Na wengine kwenye period wanaenda mfululizo. Haikomi. Shetani anakunywa damu yake.
Unajitahidi ufanye hivi, hakuna. Na shetani kazi yake ni kuharibu na ndoa yako, kuharibu na maisha yako. Na ndio maana ndoa yako inahangaika, iko kwenye shida. Pamoja na kwamba mnaonekana mnakaa wawili ndani ya ndoa, kuna matatizo. Ndoa hiyo haitamaliza mwaka huu. Sasa tukaomba kwa huyu kiwete. Tulipokuwa tunaomba, baadaye akarushwa kutoka kwenye toroli, kadondoka chini. Kumbe ana mapepo. Kemea yale mapepo, mapepo yakatoka. Mapepo yalipotoka, mji mzima wa Kasumulu, sijui unaitwa Kasumulu sijui, mji mzima ulitaharuki, watu walishangilia, wamemtanguliza mbele kutoka uwanjani wanakuja huku mjini stendi, watu wanatetemeka namna hii. Jumapili, ngoja nikwambie, mimi naenda kwenye ibada Jumapili. Kwa watu wengine hawana imani, wanafikiri ni kama mganga wa kienyeji. Kumbe ili upone unahitaji imani, sio tu kuja. Mimi mikono yangu haiponyi, Yesu ndiye anayeokoa. Yesu akiingia ndani mwako ndiye anayekuponya. Yule mtu alikuwa na imani moyoni mwake na kwamba nikienda kule nitapona, na kapona. Sasa wakaenda kuita viwete wote Kasumulu. Kumbe kuna viwete, na kuambia ilikuwa ni hatari, kanisa lilijaa viwete. Tuzee tunatetemeka tu, wametuleta tuzee. Hakuna hata kamoja kaliko inuka ngo. Kwa sababu wao walikuja baada tu ya kuona yule amepona, ngoja na sisi tukajaribisha. Hatuendi kujaribisha kwa Mungu. Kwa Mungu tunakwenda kwa imani. Na ukija kujaribisha huponi, hata ningeomba usiku wote. Lakini kama umekuja kwa imani kwamba nataka niende, mhubiri yule akihubiri ule ujumbe ukinigusa na uguse maisha yangu, utagusa maisha yako na utapona katika jina lake Yesu Kristo aliye hai. Chapa makofi mengi kabisa kwa Bwana Yesu. Shangilia kwa nguvu hata kama hauumwi. Umshangilie Yesu hata kama hujaokoka. Yamkini neema yako ya neema inaweza kukushukia leo na ukapokea wokovu na ukaokoka. Sasa kesho asubuhi saa ngapi mchungaji? Saa 3:30. Saa 3 kamili. Ili kanisa ni Evangelistic Assemblies of God. Unatakiwa uandike pale mchungaji, Evangelistic Assemblies of God. Wao watu wanasoma pale, sio uganga wa kienyeji. Pale ni kanisa, wanatakiwa wasome pale, ni EAGT. Ni kanisa lililo sahihi ambalo mimi niliamua nimtumikie Mungu wa mbinguni. Lingekuwa ovyo ovyo nisingeokoka. Ningetoka, ningekimbia, ningeweza kutafuta mahali ambapo pana usahihi, manapohubiri injili iliyo ya kweli. Maana hatuhitaji kurundika watu kanisani, tunahitaji tuwe na watu wengi wanaokwenda mbinguni. Kanisa moja, imani moja, roho moja, ubatizo moja, mbingu moja, roho moja. Watu wanaomuelewa Mungu na wanaokwenda mbinguni. Hatuhitaji tuwe na watu ambao ndani yake ni walevi, ndani yake ni wazinzi, makahaba, washerati, wasengenyaji, waizi, matapeli, waongo, washirikina, waaguzi, waganga wa kivirabu, alafu wako ndani ya kanisa wanasema tunaabudu. Pale ni kilabu, wala sio kanisa. Wala sio kanisa, ni kilabu. Kama kila kanisa linaongozwa na walevi, basi ndani yake ni walevi walioko humo ndani. Na kama ni walevi, basi ni kilabu. Kwa sababu kilabu sio jengo, kilabu ni watu. Kama watu hawajaenda pale sio kilabu. Mnaweza kubadilisha ikawa soko. Mnaweza kubadilisha ikawa stendi. Mnaweza kubadilisha ikawa duka. Lakini kama ni kilabu, wanaokwenda pale ni walevi. Walevi ndio wanakwenda kilabuni. Mtu aliyeokoka kama mimi, sura hii huwezi kuiona kilabuni. Huwezi kuiona sura kama hii inavuta sigara. Huwezi kuiona sura kama hii inavuta bangi. Huwezi kuiona sura kama hii inahangaika usiku, inatembea kama fisi. Huwezi kuiona sura kama hii. Sura hii ni ya Injili, sura hii ni ya Yesu Kristo aliye hai. Haleluya! Narudia tena, haleluya. Vijana, tumieni umri wenu wa vijana kumtumikia Yesu aliye hai. Naye anasema wenye nguvu ndio wanaoteka ufalme wa mbinguni. Na Biblia inaniambia ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanaoteka. Ni nguvu za namna gani? Ni nguvu za kiroho, ni macho ya kiroho, ni masikio ya kiroho. Wanatembea katika roho, wanamwabudu Bwana katika roho na kweli. Kwa hiyo saa 3:30 kamili wote niliwaombea na ambao nitawaombea leo, na ninyi ambao mmekuja, hata kama hujawahi Kuingia kanisani, nataka nikwambie kesho hapo kamoni, ingia pale na umwabudu Mungu aliye hai. Na kuamrisha kwa jina la Yesu, natuma malaika aje kukamate mkono, natuma malaika aje kushike mkono, natuma malaika aje kuguse, akuongoze, akupeleke mahali sahihi. Sio kuabudu naabudu kama ng'ombe. Wewe sio ng'ombe. Ng'ombe ndio unaweza ukampeleka kokote anakotaka. Unaweza kusema leo nimekulisha huku, kesho nakupeleka kule. Leo umekula huku mabua, kesho nitakupeleka ukale pumba. Ng'ombe utampeleka. Unaweza ukampeleka kokote ukamgeuza. Lakini binadamu nafahamu na ana akili. Mwanadamu aliyeumbwa na Mungu ana akili, ana maamuzi. Yeye ana maamuzi yake. Sasa Roho Mtakatifu aongoze maamuzi yako. Yesu Kristo akuongoze. Roho Mtakatifu akae ndani yako, akuongoze, akuambie ule ukweli ya kwamba unastahili umwabudu Mungu aliye hai. Kama mtu ananielewa sema amen. Come on, piga makofi useme amen. Kama una mikono miwili piga makofi mpaka kule nyuma. Haleluya. Haleluya. Jioni ya leo nataka niombee mtu, alafu kesho asubuhi niombee, niwe na maombi maalum kwa ajili ya watu wenye shida na wale ambao niliwaombea mchana. Nataka niwaambie asubuhi kesho nahitaji niwaone hapo. Hakuna mchezo kwa Mungu. Kwa Mungu sio kubembelezana, kwa Mungu ni amri. Mungu akisema simama unasimama. Mungu akisema nenda unaenda. Mungu akisema usiende usiende, maana amesema Mungu aliye hai na ndiye anayemhubiri kwenu. Oh, na mhubiri Yesu aliye mzuri. Haleluya. Nisome neno la Mungu. Nisikilize katika kitabu cha Marko. Kitabu cha Marko sura ya 5. Nianze na mstari wa 25. Ushukurie kwa wewe uliyeimba wimbo huo. Mungu akubariki sana. Na mwanamke mmoja mwenye kutokwa damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, naongezea moyoni mwake, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Ni kwa imani alimgusa. Wanafunzi wake wakamwambia, je, waona makutano wanavyokusonga songa, naye wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lilompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Yesu akamwambiaje? Akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Binti, imani yako imekuponya. Enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Ndio ujumbe wa jioni ya leo wa huyu mwanamke. Katika Israeli, ngoja nikwambie, katika Israeli ilikuwa ni sheria kwenye Torati kwamba mwanamke anayetokwa damu ana magonjwa ya kutoka damu. Kutokwa damu maanake ni mtu anayebleed muda wote, amelaaniwa, na mtu yoyote akimgusa na yeye analaaniwa, inatakiwa atengwe na jamaa. Huyu aliyegusa, acha mwenye ugonjwa, aliyegusa mgonjwa atengwe nje ya mji, akae kule siku 7 ajitakase.
Aoge ili lile laana iachane na yeye. Na huyu anayetokwa damu alitengwa na jamaa kama mtu mwenye ukoma. Wakoma walikuwa hawezi kushirikiana na watu wazima, wanakuwa na eneo lao, wanatengwa wakoma wasichanganyikane na watu wazima. Ukoma ulikuwa ni hatari miaka hiyo. Na mwenye ugonjwa wa kutokwa damu na yeye alitengwa na jamaa, alitengwa na ndugu zake, alitengwa na majirani zake, alitengwa na jamaa zake. Wanamtenga, wanamweka mbali kwa sababu ni nuksi, amelaaniwa. Sasa huyu aliyelaaniwa ambaye hawezi kushirikiana na watu wengine, wamemtenga, maana ni mgonjwa, ametengwa na jamaa, ametengwa na ndugu zake, ametengwa na wazazi, ametengwa na wajomba zake, ametengwa na wadogo zake, ametengwa na kaka zake. Yeye ametengwa, hawezi kushirikiana nao, wamemtenga kwa sababu ya ugonjwa wa kutokwa damu. Anaishi peke yake, hana ndugu, hana rafiki, hana mjomba, yuko peke yake. Nataka nikueleze, wakati unatembea wewe ni mzima wako, watu wanakuheshimu, watu wanasema tuna ndugu, watu wanasema huyu ni mjomba yetu, huyu ni shangazi yetu, huyu ni mama yetu, huyu ni rafiki yetu, huyu ni mfanyabiashara mwenzetu. Wanakuheshimu. Wanakuheshimu gani? Kwa sababu gani wanakuheshimu? Kwa sababu wewe ni mzima, unavyo. Ndio maana misiba inatofautiana, iko kwenye grade. Kuna misiba ya grade ya juu na kuna misiba mingine ni ya chini. Misiba mingine hata barozi hajui kwamba kuna mtu kafa, anajifia tu kama kimumbwa. Wanaulizana tu, kuna mtu kafa, wanasema twende tukazika. Nakumbuka mtu mmoja alikufa Tunduma, jirani yetu, tulikuwa tunamhubiri, tunamweleza. Alikuwa ni mlevi, ni mama mlevi, alikuwa mama wa kifipa, anajua kunywa pombe, sio kama unavyoonja wewe. Wewe unaonja tu, wala kwamba wewe unakunywa. Yule alikuwa ni mlevi na hakuwa na nyumba, ni msichana, ni mlevi kweli kweli, na anajiuza mwenyewe. Kila mwanaume anayeenda ni mume wake, kila akimuona mwanaume ni mume wake. Kwa hiyo alikuwa na wanaume wote, kila aliyemuona Tunduma ametembea naye. Mimi nikamwendea yule msichana nikasema, ewe msichana, angalia usichana wako, linda heshima yako, linda utu wako, linda ubinadamu wako, maana Mungu amekuumba wewe ujiheshimu. Usipojiheshimu hakuna atakaye kuheshimu, usipojipenda hakuna atakaye kupenda, hakuna atakaye kupenda. Lazima ujipende mwenyewe kwanza, ujipende. Ndio maana hata mimi najipenda, ndio maana unaona niko hivi. Nikitoka hapa nakwenda kuoga tena, nikija hapa natoka nimeoga, kiatu nimepiga dawa, nywele nimechana, sitembei kama kichaa, sitembei kama punguani, sivai kama kichaa kichaa. Wewe ungenishangaa, ungesema mhubiri gani huyu, katokea wapi? Anatembea kama kichaa, anavaa kama kichaa, anaishi kama kichaa, anaongea kama kichaa. Niko salama, ni mzima, nina akili timamu, nina akili timamu, ni mwanaume nayejiheshimu. Na ndio maana watu wanaheshimu. Ndio maana nikwambia, usipookoka hapa Kongo wananisubiri, usipookoka hapa Mwanza wananisubiri, nikimaliza hapa naenda Mwanza, Wasukuma wananisubiri. Usukumani na ubiri mkutano kuliko huu, tena mkutano mkubwa, watu wasiokuwa na idadi wanakuja wamsikilize huyu mhubiri aliyetoka Tunduma. Maana najiheshimu mimi, najiheshimu mimi, najipenda mwenyewe mimi, najilinda mwenyewe mimi, najichunga mwenyewe. Nimelinda heshima yangu miaka zaidi ya 40, nalinda heshima yangu. Ndio maana napewa shikamoo, ndipo maana napewa baba, napewa baba kwa sababu nimelinda heshima yangu. Sijadhulumu mtu, wala sio mwizi, wala sio mzinzi, wala sio mchawi, wala sio mshirikina, wala sio tapeli. Hata nikiondoka hapa sidaiwi chochote na mtu yoyote, sidaiwi chochote, maana ninavyo vya kujitosheleza. Siibi Kitu cha mtu na mhubiri Yesu aliye hai. Kwa hiyo najipenda mwenyewe, najiheshimu mwenyewe, najilinda mwenyewe. Ndio maana niona niko hivi. Heshima hii nimeilinda miaka 40, ni 41 sasa, tangu mwaka 1983 tarehe 5 siame mwezi wa 9, kama mwezi unaokuja, mwezi wa 9 ni siku ya Jumatatu. Jumatatu asubuhi saa 12 ndipo niliamua kuokoka. Nikaokoka, nikasema nimeachana na ulevi, maana nilikuwa nalewa. Mwenzenu nilikuwa nalewa, sio kama unavyolewa wewe. Wewe unaonja tu. Mimi nilikuwa nalala kilabuni, wananiokota kesho asubuhi, nimelala kilabuni. Macho yangu yalikuwa ya kilabuni, masikio yangu kilabuni, nywele zilikuwa kilabuni, makucha yalikuwa kilabuni, viatu vya kilabuni, hata mavazi ya kilabuni. Najaribu kusema hata makaburini, lakini sikuwahi kulala makaburini. Sikuwahi kulala makaburini. Sikuwahi. Lakini kilabuni nimewahi kulala. Sasa Yesu akaniita, nikapokea injili kama hii. Na Yesu alikuja kwa watu wenye dhambi, hakuja kwa watu wenye haki. Mimi nikasema ni mwenye dhambi, nikaamua kuokoka. Kuokoka ni kuzaliwa mara ya pili, ni kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Unaamua mwenyewe, unajitokea, unasema kuanzia sasa nitajiheshimu mwenyewe, nitalinda heshima katika maisha yangu yote, nitajilinda. Ndio maana nimejilinda mpaka watu wananiambia baba shikamo, samaraba wanangu. Yes, ndio najipenda, ndio najipenda. Sina wewe ujipende. Kujipenda ni wewe mwenyewe kuamua. Mimi nitajipenda mwenyewe. Nikijipenda, Biblia inasema umpende na jirani yako kama unavyokupenda. Sasa na mimi najipenda, alafu nakupenda na wewe. Nisingekupenda nisingekuletea injili. Sasa watu wanakupenda kwa sababu una uzima. Sasa turudi kwa yule binti. Yule binti alikuwa anafanyia kwenye kilabu cha Mwanyangala. Mwanyangala ni kilabu maarufu sana Tunduma. Walioishi Tunduma, Manguruweni. Jina nalichukia sana jina Manguruweni. Ni jina baya. Lakini kwa jina la kawaida Tukuyu. Sio Tukuyu kule Unyakyusani. Tukuyu, kuna Tukuyu Tunduma. Sasa yule binti alikuwa anafanyia pale. Kila anakosikia pombe iko lazima kabebe. Yeye alikuwa hakorogi, kazi yake ni kubeba na kulala na wanaume. Ndio biashara aliyokuwa nayo. Sasa mimi nikamwendea, nikamhubiri injili ya Yesu kwamba wewe binti, usalama kuwa na Yesu. Mwisho wake akaanza kunikimbia, maana tulikuwa mlango huu na yeye anatoka mlango huu. Akasema mimi sitaki. Kwa hiyo akiwa anaondoka kabla usiku haujaisha, anarudi saa 4 au saa 5 za usiku. Na wanaume wanamsindikiza, tunasikia tu wananong'ona pale nje, mabesi ya wanaume. Na wanaume wanatembea kama mafisi usiku, wanawinda wanawake. Sasa ni hatari. Ujipende mwenyewe. Narudia tena, ujipende mwenyewe na ujiheshimu mwenyewe. Kama hujajiheshimu watu hawatakuheshimu. Ukijiheshimu wewe mwenyewe watu watakuheshimu. Jina la Bwana libarikiwe. Nawapa hekima. Hiyo ni hekima nakupa. Ukijiheshimu watu watakuheshimu. Binti, ukijiheshimu watu watakuheshimu. Usifikiri kuvaa nusu uchi ndio watu watakuheshimu, ndio watakupenda. Nakwambia watakao kupenda ni wale wa majalalani. Watakao kupenda ni wahuni, na hawakupendi na hawakuoi ng'o. Tembea tu wewe, utembee uchi utafikiri mbuzi. Nafikiri ndio sasa navuta wanaume. Utavuta wajinga tu, wapumbavu wasiokuwa na akili, vichaa waliochanganyikiwa ndio utakao wavuta, na watakupeleka kwenye makorongo. Utakoma. Utakoma. Mimi nakwambia utakoma. Na Waswahili wanasema usipofunzwa na wazazi wako dunia itakufundisha.
Binti, utafundishwa na dunia, utakuja kukumbuka injili hii wakati umeisha. Maana umeshindwa kujiheshimu. Unafikiri kutembea uchi ndio usalama? Unafikiri ndio unavutia kwa wanaume waone vimiguu vyako? Nilikuwa naona na wahubiri watu wengine pale, kasema ukikuta mtu anaonesha huku, tema mate, kwa sababu huku kunatoka nini? Kinachotakiwa kione huku ni choo. Sasa wewe binadamu utaweza kuona huku, huku kunatoka nini huku? Mpaka uanze kuchungulia kule, unachungulia kule, kule kunatoka mavi. Unaelewa? Sio unashangaa shangaa eti kavaa kaweka na mpasuo. Wewe unaangalia mipasuo na unaangalia vimiguu vyake vimekaa kama utafikiri vimisumari. Ndio umekazana unaviangalia, vina rangi ya paka na ya panya, vimechanganyikana pamoja, ndio umekazana tu unaviangalia. Ni ujinga. Choo ndio kinachoona. Ukienda choo ndio choo kinakukaribisha, kinasema mpendwa njoo. Kinaanza kukuangalia kule ulikokalia, ni kinakuangalia namna hii. Choo kina macho, choo kinaona, kinasema mimi hivyo ndio napokeaga, ndio napenda hivyo, lete. Na wewe unapenda unavipeleka, na mchana umevipeleka, na ukitoka hapo utavipeleka. Ala, lete mchezo hapa. Wewe hivyo ndio vinavyokuchanganya kwamba huyu kaumbika, hajaumbika chochote, amejaa tu makovu. Siwezi kusema hata nikicheka hapo, yani nasikia kinyaa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa yule binti mimi nikamweleza, wewe binti mjue Mungu hataki kunielewa. Okoka, hataki kunielewa. Badilika uwe na Yesu, hataki kunielewa. Sasa siku hiyo kaanza kanasa umeme. Kanasa umeme. Umeme nao sema ni magonjwa. Yako magonjwa ya kila aina. Na wewe unasema magonjwa ni ajali kazini. Kalale barabarani, Samtela likupitie. Useme ni ajali barabarani. Kalale. Kalale. Litakupitia hapo, hakutasalia kitu. Sio ajali barabarani. Barabarani kuna sheria hata za kutembea. Unapoingia barabarani lazima usimame kwanza. Kwanza uangalie kushoto, kwanza uangalie kulia, urudi tena uangalie kushoto, ndipo uanze kupita. Sio unakwenda tu kichwa kichwa unasema nikigongwa ni ajali barabarani. Mjinga. Huna akili. Sasa wewe unasema bahati mbaya, ni ajali kazini. Unachukua makondomu ndio unavaa. Wenzako tunatembea na hela mfukoni, wewe unatembea na makondomu, unasafiri na makondomu, unaishi na makondomu, ni mtu wa makondomu. Una matatizo. Hatutembei na kondomu, hatuishi na kondomu, tunaishi na Yesu, tunaishi na Kristo, tunaishi na Mwokozi. Yesu ni zaidi ya kondomu, anatulinda, anatutuni, anatutengeneza. Hatuwezi kuzini, hatuwezi kuiba, hatuwezi kuwa makahaba, hatuwezi kuwa masherati, kwa sababu tumeokoka, tuna Yesu. Ukituona tunapatikana kanisani, ukituona tunaonekana kwenye maombi, hatuonekani kwenye uzinzi na kwenye zinaa na kwenye ulevi na ukahaba, hatu huko. Haleluya, haleluya. Kanasa umeme. Yule binti kanasa umeme. Yako magonjwa. Kuna magonjwa ukimwi, ni ukosefu wa kinga mwilini. Kuna fisionono, ni magonjwa ya zinaa. Ehe. Usizione suruali zinaonekana, zina fisionono, zina viswende, zina minderetere. Wamebeba, wametoka nayo mjini huko, yamejaa. Mtoto wa watu anatembea, ameyabeba, anatembea, anatembea. Dada, mambo poa? Sisi hayajapoa, sisi yako moto, hayapoa sisi. Mambo poa, na mzigo wako, tuonane baadaye, unipigie simu. Na tusimu twa uongo na ukweli, twa tutochi, ndanamulika na katochi usiku. Kabinti kanatembea utafikiri kaafisi.
Kanatafuta njia, kanaenda kwa mwanaume. Mwanaume ana mzigo wake, kanakwenda kupokea mzigo. Nataka nikwambie, huko mzigo hauonekani siku hiyo. Yule mwanaume ana mzigo amebeba, ametoka nao Kongo, amekuletea. Kanakwenda, sketi iko nje. Wamemaliza, kabinti kanarudi tena na katochi, kanamulika, kanarudi nyumbani. Kesho kanaanza kuharisha, sio kuharisha tu na kutapika, yaani anaendesha huku na huku, utapona wewe. Huku anaendesha na huku anaendesha, mbele na nyuma kote kuko sawa, huku anatapika na huku na kwingine na kanatapika. Utakuwa salama wewe? Utakuwa salama? Uzuri umeisha, nywele zimeisha, macho yameingia ndani, mashavu yameenda, kifua kimekwisha, kimekongoroka, utafikiri mbwa, mbavu za mbwa, kimekongoroka, umekongoroka. Kutembea unatembea kama mbwa koko. Ulikuwa unatembea unanesa, unaanza kutembea unafanya hivi hivi, wasema vipi? Unahema tu, utafikiri chatu, unahema, meno yako nje nje, wakikuangalia tumacho tuko kama taa, sauti inatokea, wakisema jambo si jambo, mzima mzima, kanatoka utafikiri kinanda kinatetemeka, ni kama kinanda wanachopika hapo kinatetemeka. Sasa yule binti kanaswa, mimi naenda kumuona, naona hawezi, ni mgonjwa, amelala, anatembelea miguu, anapokwenda uani anatembelea miguu, hawezi kutembea tena, hawezi kuoga tena, na yuko peke yake, hakuna wa kumsaidia. Nataka nikwambie, wakaanza kumnyanyapaa. Nasema unapendwa kwa sababu wewe ni mzima, unapendwa kwa sababu una fedha, unapendwa kwa sababu unakula, unapendwa kwa sababu una kitambi, unapendwa kwa sababu unavyo. Siku vikiporomoka ndipo utakapoona. Hamna mtu anayekwenda kumuona, hata aliyempelekea soda haikuwepo. Sisi hatujui, tunafikiri si mtu anayeshinda vilabuni, tunafikiri yuko tu mle ndani tu, yuko vilabuni, mlango huu na huu, tunafikiri yuko vilabuni kwa Mwanyangala, kumbe hamna, kumbe yuko ndani, tena ndani, tena ndani. Hata waliokuwa na mhonga mwe, jamani, sio waliokuwa wanapeleka wapi hela, amelala kwenye gunia, kumbe hata msengere hana. Tunguo anachotufunika ndio tuvitenge, sio alikuwa analalaje na wanaume wake? Nayo mwanaume mibovu kabisa, mibovu kabisa, inakwenda kulala na mwanamke kwenye gunia, mibovu kabisa, migonjwa, mwanaume migonjwa, migonjwa iko mahututi, migonjwa linainama, kasichana kenyewe akajota kuoga, linainama pale, linakasikiliza, mdomoni kananuka, utafikiri kala nini sijui. Hajawahi piga mswaki, ni machicha kutoka asubuhi mpaka jioni. Ndiye anakwenda, ndiye si mnapigiana busu vipi? Maana hata kikupiga busu tatapika kwa sababu ya kinyaa. Kalewa saa zote, anakula machipsi, anakula vitunguu vilivyochanganya na nini humo chumbani. Hivi vitunguu navielewa, ukila kitunguu alafu mtu akafanya hewa, hakuna tofauti na ya kule tunakoendaga. Hakuna tofauti. Hakuna tofauti. Nataka nikwambie, mimi nataka nikwambie, hata ukitoka hapo useme yule mhubiri aliyekuja Tunduma kwa kweli aliniambia ni mimi tu, kichwa changu kimekaa kama kichwa cha jiwe. Kalala humo humo ndani huyo mwanamke. Sasa mama anasema ngoja niende, anakwenda kuangalia mle ndani, anamkuta we humo ndani, humo ndani mnanuka. Mama anakuja kuniita, anasema twende uone mle ndani. Nakwenda kuangalia, kumbe hawezi kwenda chooni, anakwenda hapo hapo na machicha yote ya kwa Mwanyangala kule ndani. Unafanya hivi, unaangalia hivi, kumbe alipokuwa akijisaidia huku anageuka, anaona ni kama jana, anageuka hivi hivi, vya huku vinakuja kichwani.
Mimi nilishindwa, nilitoka. Sasa tena alikuwa ni mwanamke, akigeuka huku nguo zinavulika zote. Nikasema Mungu wangu, ndio mwanamke huyu walikuwa wanamkimbiza kimbiza, huyu yuko hivi, amelala yuko uchi tu, kumbe na nguo nazo na zingine zile nalo kwa afui, nazo alikuwa afui jamani. Tena bahati mbaya nyeusi. Lo, my God, nikashangaa. Hey, wewe ngoja nikwambie, wanaume hawakuja, kumbe wanaulizana kalalaje, wazee yuko hoi, wanapita pembeni, wanapitiliza. Wale watu waliokuwa wanapendana hawaji tena, wale waliokuwa wanamsalimia wanampa pombe hawaji tena. Nataka nikwambie, kuna siku wewe ukikongoroka hakuna atakaye kuuguza, hata mkeo atakukimbia, hata wazazi watakukataa wewe. Nataka nikwambie wewe, hata kama leo hutaki kunisikia haya nayokuambia, kuna siku inakuja utakongoroka, watauguza, watakupeleka Ikonda itashindikana, rufaa itashindikana, watakupeleka Muhimbili itashindikana, utarudi mifupa mitupu, hauna nyama. Na mtu akikonda ni mbaya kuliko sokwe. Hata kama leo hutaki kunisikiliza, hata kama leo unasema huyu anapiga piga tu makelele, nina uchungu wa kuhubiri injili hii, kwa sababu shetani ametesa watu, ametesa wanaume, ametesa wanawake, ametesa wababa. Hata wababa wamebadilika, nao wanatafuta tu vijana. Enyi wababa, nani aliyewaloga? Mmerogwa na nani? Mmezeeka na muda wenu umeisha, bado tu binti kalogwa na nani? Yule binti ikabidi mama akachukue maji, kaanza kumuosha mle mle ndani, kachukua mifagio hiyo anayofagilia, ndio anamwagia maji, anafanya hivi, anamuosha, anafanya hivi. Kachukua nguo zake kamvika. Kumbe siku ile ndiye alikuwa anakufa. Usiku kesho yake tunakwenda kuangalia, tunakuta amekauka tu penye pale pale penye gunia amekauka, na nguo alizomvika mama. Mama alikuwa na huruma. Saa zingine wamama wana huruma sana kuliko wanaume. Hata kama unasema mwanamke huna akili wewe, wewe mwanaume ndio huna akili. Mke wako ana akili kukuzidi. Na Biblia inasema kaeni na wake zenu kwa akili, kwa sababu wana akili. Wanaume hawana akili. Ngoja nikwambie, mwanaume anaweza kazawa masikio yanafanana na yeye, pua nene kama ya kwake, na macho makubwa kama ya kwake, akitembea utafikiri tembo kakanyaga nimopita. Wanafanana na baba yake. Huyu baba anaweza katelekeza mke wake, akamwacha mke wake, akaacha vitoto vyake ambavyo vichwa vinafanana, akavitelekeza, akaenda kaolewa na likahaba, akawa nakula na likahaba, amewacha watoto wake wanapata shida. Libaba limelemewa, limeibiwa, limeolewa, limehamishwa na akili zake, na akili zake. Kitu ambacho mwanamke ni wachache wanaweza kakimbia kaenda huko, baadaye ukakuta narudi anasema, ah, nimerudi nyie nilee watoto wangu. Anarudi tena nakumbuka watoto wake. Mianaume inaolewa. Nina mianaume Tunduma, mingine ilikuwa mishirika ya kwangu ilitokea Mwanza huko, limeacha watoto wake karibu 6, limekwenda Lusaka, limeolewa na ikahaba, alafu linafagia ndani kama jike. Nikasema wewe mwanamke, nani aliyekuloga wewe mwanaume? Unakwenda kuolewa memba wa Zambia amekuoa, unakuwa unaendesha magari yake, unaosha magari yake, unafagia kwenye nyumba yake. Mwanaume ameolewa. Siku hizi wanaume wanaolewa. Unahama kwenye nyumba yako unakwenda kwenye nyumba ya mwanamke. Una akili sawa sawa? Unaishi huko. Sasa utaanza kufagia kwenye nyumba yake, utaanza kupiga pasi. Usipopiga pasi unafukuzwa na anakuchukua unakuwa msukule. Meteka akili yako.
Lianaume jima kizima kabisa limeolewa na mwanamke. Mwanamke analiamrisha, nenda sokoni, linaenda sokoni, eti ndio mapenzi. Ni ujinga. Umeibiwa akili. Eti ndio mapenzi. Linakwenda zube zube, linakwenda namna hii, linakwenda sokoni. Linarudi kutoka sokoni, anasema vuta maji hapo kwenye kisima. Lipo limeinama, utafikiri mtego wa panya, linavuta maji. Si umerogwa wewe? Nisikieni watu wa Shanga, nieleweni. Nieleweni kwamba nahubiri Injili. Rudi kwa mke wako, nenda katunze watoto wako. Wewe sio bata, wewe ni binadamu. Rudi kwa mke wako, acha ujinga. Mwanaume inaolewa inafikiri ni ndio maendeleo. Unaacha watoto wako unafikiri ndio maendeleo. Watoto wanalia, watoto wanaomboleza kama vile watoto ni yatima, hawana baba. Kumbe ni baba limetekwa na kahaba, na kahaba amelikamata kama Delila. Kama hatari ya wanaume limekamatwa, haliwezi kusema chochote, linalishwa mazingaombwe, limenyweshwa madawa ya kienyeji, umekula mpaka mavi ya mwanamke. Mganga mmoja akasema unataka umteke mwanaume, anapenda nini? Akasema anapenda kule ambako hatusemagi. Kwani tunasemaga kule? Lakini sikupo. Ndio maana kichwa unachana nywele unakiacha. Lakini kule hata ukichana utaficha. Hata kama umesuka utaficha. Hata kama umenyoa utaficha. Ni kwako tu. Haonyeshagi watu. Unaweza ukaonyesha pua na macho ukaonyesha kwa watu, na nywele ukasema nimesuka namna gani, lakini kule kuonyesha. Hatuelewi kama umekanyoa au kasuka, hatujui. Umefuga au hujafuga, hatuelewi. Haleluya, haleluya. Narudia tena, haleluya. Akasema mme wangu, hawara yangu, ndiye chama anachopenda. Akasema basi ukafungulie bomba kidogo, bomba kidogo ukaweke kwenye kopo. Unanielewa? Bomba ziko nyingi rafiki yangu. Usifikiri tu ni zile zilizotengenezwa kule. Zingine unatembea nazo. Nazo ni bomba. Kasema weke kidogo. Kaweka kidogo. Akasema na mkate nao, sio mikate ile. Kuna mikate ambayo hutaki kuyaona. Na uchukue kidogo, uweke mule. Na nywele zile unyofoe kidogo. Nywele zingine ziko kichwani, zingine ziko kule. Nyofoa kidogo, alafu changanye, usage. Zile nywele usage. Alafu changanye, uweke kwenye kikombe. Alafu koroge. Kum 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 kum. Chukue maziwa. Chukue ejaye. Alafu sema hawa langu, my love, drink. Kunywa kidogo. Lianaume linachukua pale. Linakunywa kum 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 kum, linampiga na halijui kama linakunywa mavi. Linakuwa zube zube tu. Hata ukisema watoto wako nyumbani wanaumwa, waache, waache, mimi nimewaacha. Umekuwa zube zube. Umerogwa. Umekula mavi. Na hata ninyi ambao mnaoa mitala, poleni sana. Ninyi mnaooa mitala mnakula mavi.
Niwaambie, kila mwanamke anataka mpende. Sasa uelewe anaenda wapi na anatengeneza nini. Unafika tu amekuwekea tu chai na tunyama na kaugali, kakusagia kakasaga kasembe kakaweka hapo, hata uchungulii kwamba je, mbona kaugali yake kanaonekana kama kana tulangilangi fulani. Sasa mashine ile ilichanganya changanya kidogo na kidogo kidogo, naona na waulezi alisagia sagiamo vikachanganyikana, kumbe natumavi tumo. Unakula halafu unakuwa zubezube. Akisema tu unaendeshwa kwa remote. Hata kama uko Ndalambo, akikwambia njoo, unakimbia kwenye bajaji haraka haraka, nipeleke nyumbani haraka haraka, yuko hawala yangu, umekula mavi wewe. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Sasa huyu mwanamke tuliyosoma kwenye Biblia katengwa na jamaa, ndugu zake wakamtenga. Sasa hana msaada. Biblia inasema wakaenda naye kwa waganga wa kienyeji, wakamgharimia fedha nyingi, wakamchanja, wakapiga ramli, wakafanya matambiko yote, wakalala makaburini, wakaenda misituni, wakaenda kwa waganga walio wazito sana, hakupata msaada wowote. Yule mwanamke mwenyewe moyoni mwake akasema, la, nimeteseka, naenda kwenye mkutano ule unaohubiriwa, ndakwenda nijitokeze nikaguse pindo la Yesu. Nikigusa pindo la Yesu nitapona msiba nilionao. Kaazimia moyoni, kafanya maamuzi magumu, maamuzi magumu. Sio yule anasema nikitaka kuamua kuokoka nikamwage mume wangu. Utakwenda kumwaga mume wako na mume wako atakukataria, na akikukataria we utaugua, na ukiugua utakufa, na ukifa ataoa mke mwingine, na akioa mke mwingine ataokoka. Wewe jehanamu. Swala la kuokoka ni maamuzi ya mtu mwenyewe ndani ya moyo wake. Wokovu hatuchangii, hatukai kikao kwamba mimi nataka niamue niokoke. Unakwenda mnajadiliana, niokoke nisiokoke, nife nisife. Hatujadiliani. Wewe ni maamuzi yako. Yule mwanamke kaamua, nitakwenda kwa Yesu nikaguse pindo la vazi lake. Kumbuka kwamba ni najis, hawezi kugusana na watu. Yule mwanamke akaenda, alipofika akatokea kwa nyuma. Alipofika pale akasema, nagusa pindo, huyu ndio Yesu. Akakamata pindo la vazi lake namna hii. Alipogusa, Yesu akasema, naona nguvu zimenitoka. Wanafunzi akina Petro akasema, Yesu, wewe ni mtu wa namna gani? Mkutano wanakusonga namna hii unasema kuna mtu. Akasema kuna mtu amenigusa. Kuna mtu hapa amenigusa. Kuna mtu hapa amepokea neema, amepokea wokovu. Hata anapohubiri ndani ya moyo wako umesema amina. Kuna mtu mmoja amekubali na ameamua kumpa Yesu maisha yake, na kesho atakuwepo kwenye ibada. Ameamua mwenyewe, mwache amue mwenyewe, wala usimzuie. Kaamua yeye, kapenda yeye, kasikia yeye, kaumbwa yeye, yeye na safari yake. Hakuna mchanganyo, hatuchanganyikani. Kila mtu ana safari yake. Hata kufa utakufa peke yako, na mume wako hatakusindikiza. Nataka nikwambie, utakapokuwa unakata roho, mume wako hatakuja kukusindikiza, utakata roho peke yako. Biblia inasema alipogusa pindo la vazi la Yesu, msiba ule wa kutokwa damu ukakauka pale pale, akapona. Akapona kwa imani yake, kwa imani yake. Yule mwanamke kaja akasema, Yesu, mimi ndio mwanamke niliyokuwa na ugonjwa wa kutokwa damu. Nilipogusa pindo la vazi yako kwa imani, nimepona msiba huu. Mimi niko salama, nimefunguliwa, nimepona kweli kweli. Anarukaruka yule mwanamke, amefunguliwa, amekuwa mzima. Yesu akamwambia, imani yako imekuponya, nenda kwa amani, msiba usiwe msiba wako tena. Yule mwanamke amefurahi, amepona. Uwe mzima kwa jina la Yesu. Usiwe msiba wako tena.
Nasema magonjwa ulionayo yaondoke katika jina la Yesu aliye hai. Mateso ambayo wachawi wamekuonea, wamekutesa wachawi kwenye nyumba yako, kumekuwa ndio kikao, wanafanyia kikao kwenye nyumba yako. Nasema kwa jina la Yesu tunawaapisha tangu sasa, washindwe katika jina la Yesu aliye hai. Wewe uwe salama katika jina la Yesu, ufunguke katika jina la Yesu, uokoke katika jina la Yesu, usamehewe katika jina la Yesu, uponywe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu uwe mzima. Simama, simama kama kawaida yetu. Njoni niwaombee, njoni niwaombee. Mama wazuri kabisa, mama umenisikiliza tangu mwanzo.